Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo basi la vipindi na mafundisho ya Neema na Kweli kujenga imani yako na kujengea uwezo wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anapata mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi na subscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia utakapoangalia video yote tafadhali usisahau kulike pamoja na kushare. Ukifanya hivyo unashiriki katika kueneza Injili. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, pia tunapatikana katika podcast mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Andika tu Mwalimu Huruma Gadi, alafu utaingia, utasubscribe, utakuta mafundisho yanaendelea, lakini na mafundisho lukuki ya huko nyuma. Nao utaweza kujifunza kwa kina kabisa na kuweza kupiga hatua katika safari yako ya kiroho. Lakini pia tumekusogezea karibu zaidi. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge. Tuma ujumbe huo katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, na umekuwa ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza, lakini zaidi ya yote umekuwa pia ukienda kufundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana kwa upendo wako kwa watakatifu, asante sana kwa kutii agizo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa bidii bila kuchoka, ukiomba kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya washirika na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanafanya kazi. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umeamua kumheshimu Mungu kwa mapato yako, kwamba umeamua kila mwezi kuchangia gharama za Injili kwa njia ya redio, kuhakikisha kwamba mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanasikika. Asante sana kwa kuthibitisha upendo wako kwa Mungu, kwa kuonyesha upendo wako kwa Kristo pamoja na wanadamu walioumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na kushukuru kwa vile ambavyo umeweza kuvunja roho ya uchoyo, na kwa maana hiyo unaenenda katika roho ya ukarimu, na najua ukarimu wako huo pia unawaingia na watu wengine, na kupitia matoleo yako na Injili kuwafikia watu, Mungu anapata utukufu kwa sababu ya utii wako. Hongera sana rafiki. Na kama haujaweza kuwa partner na kufanya maamuzi ya kuchangia gharama za vipindi vya redio kila mwezi, basi fursa iko wazi na kukaribisha uweze kufanya namna hiyo. Mwisho basi napenda tuingie kwenye, tuendelee na somo letu. Tulikuwa tumeanza, tuko kunachambua kitabu cha Wagalatia ama barua ya Paulo kwa Wagalatia. Tulishamaliza mlango wa kwanza kwenye wiki yetu ile ya kwanza. Sasa tuko kwenye mlango wa pili na tulishaongea mambo mengi, sitayarudia tena. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Wagalatia mlango wa pili, tuanze ule mstari wa 11. Tujikumbushe kidogo alafu tutaendelea. Kwa hiyo Paulo anasema hivi: lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa nini? Anasema kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa, yani Wayahudi ama wanaoshika Torati ama wataalamu wa amri kumi. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Kwa hiyo anasema huo ni unafiki. 14, walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, Nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Labda nielezee kidogo kwenye hichi kipengele hapa. Anachosema Paulo ni kwamba wewe Petro ni Myahudi, lakini hauendeshi maisha yako kwa kufuata desturi za Wayahudi. Unaendesha maisha yako kwa kufuata desturi za watu wa mataifa. Lakini wakati huo huo unajaribu kuwashurutisha wengine watu wa mataifa waishi maisha yao kwa kufuata desturi za Wayahudi. Ngoja nikupe mfano huu. Ngoja nikwambie, watumishi wengi sana na wachungaji wengi sana hasa waliokwenda vyuoni wanafahamu kwamba bila neema hakuna wokovu. Wanafahamu kwamba haki mbele za Mungu inapatikana kwa imani. Wanafahamu kwamba dhambi ilishaondolewa. Mfano, ukienda kwenye kwa mfano imani ya mitume, makanisa mengi yanakiri imani ya mitume. Na katika kiri imani ya mitume unaanza na muamini Mungu Baba, Mungu muumba wa mbingu na nchi, mwenyezi yote, sawa. Alafu baada ya hapo na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Pilato akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu kwa wafu, akapaa mbinguni, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Alafu anasema namuamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, ama Wakatoliki wanasema kanisa nini lilo moja tu la Katoliki, si ndio? Ushirika wa watakatifu. Alafu anasema ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwenye kila Jumapili, kwa mfano mimi nimekulia Lutheran, kila Jumapili lazima mkiri imani ya mitume ama imani ya Nikea, na tunakiri kwamba dhambi imeondolewa. Lakini watu wanaongea kitu kimoja, alafu tunachokitenda ni kitu kingine. Kwa hiyo shida ni kwamba watumishi wengi wanaijua kweli na wao wanaishi kwa kufuata neema, lakini wanawabebesha washirika wao mzigo wa torati. Na ukiwauliza nakwambia, sasa ukiwafundisha kweli wakijua neema hutaweza, wengi sana wataenda kwenye dhambi, utaharibu kanisa, kanisa litasambaratika. Azifu kanisa ni la huyu mtu, azifu kanisa ili yeye ndo alilifia, azifu yeye ndo alimwaga damu yake akanunua ili kanisa. Kwa wao wanaishi kwa kufuata neema, lakini wanabebesha kongwa washirika wao na kuwapeleka katika torati. Ndicho ambacho Petro alikuwa anakifanya. Petro haishi kwa kufuata desturi ya Wayahudi. Alikuwa anaishi anachanganyika na watu wa mataifa, hana shida. Lakini walivyokuja watu wa torati, Wayahudi wenzake, ghafla Petro amegeuka, amekuwa mnafiki, anataka kudai anafuata desturi za Wayahudi na kuwalazimisha watu wa mataifa wafuate desturi ya Wayahudi. Kwa hiyo Paulo anasema nikamkemea. Sasa inawezekana wewe ni mtumishi unanisikiliza na kweli unaijua, lakini unaogopa kufundisha kweli kwa sababu unaona ukifundisha kweli watu wako utakuwa hauna udhibiti, utakuwa hauna control ya watu wako. Sikiliza ndugu, hao watu hujawafia wewe. Hukumwaga damu yako hata moja. Na hata ungetaka kumwaga damu yako, damu yako ni chafu, sio safi kama ya Yesu. Kwa haiwezi ikawanunua. Kumbuka tuliona kwamba tumelipiwa fidia kwa damu ya Yesu Kristo. Na damu yangu mimi na damu yako wewe kabla ya kuzaliwa mara ya pili ilikuwa ni chafu, haiwezi. Ilikuwa inahitajika damu ya Kristo peke yake ambaye hana mawaa wala lawama. Kama Yesu Kristo ndiye amewanunua, kwa nini usiwafundishe kweli? Ambaye ataamua kuondoa kanisani kwako ama kuishi kama ibilisi kwa kuwa ameijua kweli kwamba iko chini ya neema, inakuonyesha kwamba ndani mwake alikuwa hajabadilika, alikuwa ni ibilisi tu. Hiyo neema imekusaidia kumuibua ibilisi aliyekuwepo ndani mwake. Kwa hiyo swala sio tu kuwa na watu, kuwa na watu ambao wanakuwa transformed, wanabadilika na kumfanania Kristo. Tuko sawa? Sasa nitarudi ule mstari wa 14 tena, alafu tupige hatua. Kwa hiyo anasema, walakini nilipoona ya kuwa njia yao, yani ya Petro na wale na kina Barnabas, nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na aliwaambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? 15. Sisi, Paulo anazungumza, sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanajiona wao ni bomba, alafu watu wa mataifa wote ni chafu.
Kwa hiyo Paulo anasema sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa, mstari wa 16 sasa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe, tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Sasa hapo mwambie mwenzio kaa mkao. Tunaanza kugonga injili. Paulo anaanza kuleta swala la haki inayopatikana kwa imani. Sasa unisikilize vizuri, maana tunataka tuchambue hapa. Kumbuka nilikwambia mambo manne Paulo anayazungumzia. Haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, jinsi watu wa mataifa ambao wanaingia kuwa sehemu ya agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu na ambao tunaona wanaingia kwa imani, tutaangalia. Tatu, jinsi ambavyo tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo. Na nne, namna ya kuishi maisha ya neema kupitia kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Good. Kwa hiyo mstari wa 16 naurudia. Sikia mstari wa 16 anavyosema. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Sasa kuna vitu kadhaa tuvizungumze hapa rafiki. Haki tulishaangalia kwenye moja, tuzungumze. Kitu cha kwanza, tafsiri nyepesi ya haki ni hii. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa lugha nyingine, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Tunakwenda sawa sawa? Nikitaka kukupa tafsiri ndefu ya haki, tungesema hivi: haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu inayomtenga na dhambi, mauti, laana pamoja na kuzimu, na kumpa maisha yenye uzima, yenye haki, na kumfanya awe na mamlaka juu ya ibilisi na kazi zake zote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa unaposoma Biblia utakuta kuna haki za aina mbili. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi na hata viongozi wanaowaongoza Wakristo hawajui haki ni nini. Na kwa sababu hawajui haki ni nini, imekuwa ni vigumu kwao kujua haki inapatikanaje na maisha ya haki watu wanaishi vipi. Na kwa maana hiyo imekuwa ni chanzo cha mkanganyiko. Ndio maana siku moja wanafuraha, wanajiona watakatifu kwa sababu wametoka kanisani kwenye mkesha. Akirudi nyumbani akishakorofishana na watoto ama na jirani, then tayari furaha, ujasiri wote unayeyuka. Akiwa kwenye maombi ya kufunga anajiona mtakatifu, akitoka kwenye maombi ya kufunga baada ya siku mbili tatu anajiona mchafu. Kwa hiyo haki ya huyu mtu ina hali yake, hali ya uhusiano kwenye mtazamo wake mbele za Mungu. Kuna siku iko matawi, kuna siku imeanguka, kuna siku iko juu ya kilele cha mlima, kuna siku iko bondeni. Hawa ni Wakristo ambao tunawaita Wakristo yoyo. Wakristo yoyo. Na ni kwa sababu moja, hawajui haki ni nini, lakini mbili, wameshindwa kutambua kwamba kuna haki za aina mbili. Ziko haki za aina mbili. Na Paulo anajaribu kutuchungulisha hapa. Ngoja nisome tena mstari wa 16. Wagalatia 2:16. Anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Anapozungumzia matendo ya sheria, anazungumza kwamba unapima mwenendo wako kwa kufuata sheria. Kwa mfano, Neno linasema usiibe, linasema usisingizie uongo, usiue. Kwa hiyo inafika jioni unajipima unasema, du, leo nimefanya vizuri kweli, sijaiba, sijaua, sijasingizia, nimeikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa, sijazini, sijatamani ng'ombe wa jirani. Si. Hiyo maana yake tunaita ni matendo ya sheria. Tunakwenda sawa sawa. Ndio maana kwa sababu ya sheria watu wamekuwa wepesi kunyoshea wengine vidole. Na napenda wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa ukinyoshea mtu kidole basi vidole vitatu vinakuelekea wewe. Na hiyo kanisa lielewe. Na yote hiyo vurugu inaingia kwa sababu hawajui kwamba kuna haki za aina mbili. Sasa twende mahali tukaangalie, alafu tutarudi hapa kwenye Wagalatia 2:16. Twende kwenye Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari ule wa 4. Anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao. Yaani Paulo alikuwa anazungumzia Wayahudi wenzake. Hawa Wayahudi wakina Petro, wakina Kefa, ambao walikuwa wanaenenda katika unafiki, wameshindwa kusimama katika kweli ya Injili. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. 2. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo anasema Wayahudi wenzake wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu, lakini kwa bahati mbaya juhudi yao sio katika maarifa. Anasema mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Sikia huu mstari wa 3. Nilikwambia kuna haki za aina mbili. Angalia, anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwa hiyo haki ya kwanza ni haki ya Mungu, na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, haki ya pili ni haki ya kibinadamu. Anasema hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa lugha nyingine, inapofika kwenye swala la haki, unatumia kipimo gani kujijua kuwa wewe ni mwenye haki? Kipimo cha Mungu ama kipimo cha kibinadamu? Kwa hiyo anasema kuna haki ya Mungu na kuna haki yao wenyewe, kwa lugha nyingine haki ya kibinadamu. Na kwa bahati mbaya inaonekana mitaani na hata watu wasiokuwa Wakristo, wasiokoka, nao wanajua kwamba kuna haki za aina mbili. Mimi wakati nakuwa, na hata leo hii labda sisikii sana siku hizi kwa sababu ya maendeleo, lakini nakumbuka zamani ukitokea ubishi unawaambia mwenzio hapa apia, anaapaje? Anasema haki ya Mungu vile. Kwa nini anasema haki ya Mungu vile? Kwa sababu pia anajua kuna haki ya kibinadamu, na anajua haki ya Mungu ni kubwa, ni thabiti, inaaminika, inakubalika zaidi kuliko haki ya kibinadamu. Hili tunalijua. Nenda mtaani. Nenda mtaani, sikiliza watoto wakizungumza. Nenda mtaani kwa watu hata ambao sio Wakristo, ulitokea ubishi, alafu mtu akawa anataka kusisitiza kwamba kitu chake ni kweli, anasema haki ya Mungu vile. Kwa nini? Kwa sababu haki ya Mungu ni kilele cha haki. Hasa leo hii tumekuja kanisani, bahati mbaya sana hatujafundishwa hilo. Kwa hiyo anasema kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kibinadamu. Na anasema shida ya Wayahudi, wamekataa kujiweka chini ya haki ya Mungu. Wamekataa kukubaliana na haki ya Mungu, wanalazimisha kusimama na kuenenda kwa kutegemea haki yao wenyewe. Okay. Na tunapiga hatua. Sikia ule mstari wa 3, nitarudia afu tena mpaka ule wa 4. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. 4. Kwa maana ama kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa anasema kwa nini kwa anasema kujitiisha chini ya haki ya Mungu ni kupi? Ule mstari wa 4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa lugha nyingine anasema ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, Ninapomwamini Yesu Kristo, sheria inafikia mwisho katika maisha yangu, na kwa maana hiyo nakuwa nimejitiisha, nimejiweka chini ya haki ya Mungu. Tunaona sawa? Ama hatuko sawa? Sasa watu wakishasikia wanasema vipi kuhusu Mathayo 5:17 mpaka 18? Sikuja kuitangua Torati, nimekuja kuitimiza. Tutafika huko. Lakini nataka tuelewane kwanza hapa. Angalia mstari wa 3 na 4 tena. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. 4. Kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa nini? Mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe nini? Ahesabiwe haki. Sijui kama unanipata rafiki. Kwa hiyo haki ziko za aina mbili. Haki ya Mungu na haki ya kibinadamu. Unafahamu mwenyewe huwa unaapa haki ya Mungu vile. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo Kristo anakuwa mwisho wa sheria kwa yule anayemwamini Kristo. Kama haumwamini Kristo, sheria bado inafanya kazi katika maisha yako. Na kumbuka nilikwambia sheria ziko 613. Unasema wapi imeandikwa? Nenda kasome kitabu cha Walawi, nenda kasome na kitabu cha Hesabu, alafu uanze kuhesabu maelekezo waliopewa, sheria ambazo walipewa wana wa Israeli. Kumbuka sheria walizopewa wana wa Israeli zilikuwa ziko mafungu matatu. Fungu la kwanza ilikuwa ni uhusiano kati ya Israeli na Mungu. Ndo fungu la kwanza. Alafu fungu la pili ilikuwa ni uhusiano kati ya Myahudi na Myahudi, ama Muisraeli na Muisraeli. Na fungu la tatu ilikuwa ni uhusiano kati ya Muisraeli na watu ambao sio Waisraeli. Nitarudia tena. Sheria 613 ambazo Mungu aliwapa taifa la Israeli zilikuwa ziko katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ilikuwa ni uhusiano wa Israel na Mungu. Fungu la pili la sheria ilikuwa ni uhusiano wa Muisraeli na Muisraeli. Na fungu la tatu ilikuwa ni uhusiano kati ya Muisraeli na mtu ambaye sio Muisraeli. Na ukichukua mafungu yote hayo ukachanganya, unapata sheria 613. Na hapa hatuzungumzii taratibu za kunawa mikono, sijui za kuchinja mbuzi na no, hatuzungumzii vitu hivyo. Ukichanganya na hizo unakuwa una sheria zaidi ya 1050. Kwa hizo hatuzihesabu. Na kama umewahi kuona kuna vazi, kama unakumbuka ukisoma story ya Bwana Yesu na yule mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu, anasema alipita akashika pindo la vazi lake kwa nyuma. Alichokishika yule mama kuna kama kinini kikoi kitambaa huwa wanajifunika Wayahudi kinaitwa taliti, ambao kama umeweza kuona kwa rafiki zetu Waislamu wanakuaga wanayo nyekundu ama nyekundu na nyeupe, ama inakuwa nyeusi na nyeupe, kama kitambaa wanavaa juu ya mabega. Ndicho ambacho Wayahudi nao walikuwa wanavaa, na hiyo taliti walikuwa wanaitumia kwenye maombi. Kwenye hii taliti imefungwa, ina kamba zimening'inia mwisho wa kile kitambaa. Ni kama sema shuka Masai, kuna kamba zimefungwa. Zile kamba ina vifundo na kila kifundo ni sheria. Kwa hiyo ukihesabu vifundo vyote unapata vifundo 613. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema Kristo ni mwisho wa sheria hizi 613 kwa kila anayemwamini Kristo. Kwa mtu ambaye hamwamini Kristo, sheria zinasimama kwake bado. Tuelewane? Kwa sababu sheria haimuhusu mtu wa haki, bali inahusu waasi na wenye dhambi na waovu na kadhalika. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 8. Na nikwambie kitu, muda umeisha. Ila kama umenisikiliza unasema mimi nataka kupata haki ya Mungu na nimechoka na haki ya binadamu, fanya maombi yafuatayo, umpokee Yesu Kristo leo hii, nawe utapata hii haki. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi tukutane kesho tena muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.